Mora, KTN.
Kufuatia mauaji ya mwalimu mwanablogu Albert Ojwang mikononi mwa maafisa wa polisi, shirika la The Standard kupitia runinga ya KTN na gazeti la The Standard limekuwa mstari wa mbele kupigania haki kufuatia kifo chake. Kwa wiki moja sasa, gazeti la The Standard limekuwa likipaaza sauti za kilio cha Wakenya wengi ambao waliomtaka naibu inspekta jenerali Eliud Lagat kujiuzulu kazini ili uchunguzi wa kilichosababisha kifo cha Ojwang ufanywe kikamilifu.
Ni wiki moja sasa tangu kuchipuka kwa taarifa za kifo cha mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang mikononi mwa polisi baada ya kukamatwa, taarifa zilizotikisa taifa na ambazo zimeendelea kugonga vichwa vya habari. Ojwang alikamatwa kufuatia malalamishi ya naibu inspekta jenerali Eliud Lagat kuhusu chapisho ya taarifa mitandaoni za madai ya ufisadi dhidi yake, taarifa alizodai zilikuwa za kumchafulia jina. Tangu Jumatatu wiki jana, gazeti la The Standard limekuwa likishinikiza naibu inspekta jenerali Lagat ajiuzulu kutoka ofisini ili kuhakikisha hakuna kuhitilafiana na uchunguzi. Kufuatia shinikizo za The Standard, adhuhuri ya Jumatatu, Lagat hatimaye alichukua hatua ya kujiuzulu hadi uchunguzi wa kifo cha Ojwang utakapokamilika. Shinikizo za The Standard ziliendana sako kwa bako na zile za chama cha mawakili nchini LSK pamoja na wanasiasa wa upinzani, wote wakidai kuna uwezekano uchunguzi ukose kufua dafu akiwa afisini.
We equally call upon the Deputy Inspector General of the Kenya Police Service, Mr. Eliud Lagat, to publicly and unconditionally recuse himself from taking part or influencing the investigations in any way, save for as may be required of him as a potential witness.
Ulimwambia IG Japhet Koome, tafadhali jiuzulu. Eh? Sasa mbona wewe William Ruto umwambii Eliud Lagat, wewe ndio unaonekana haya mambo, wewe ndio umekoroga.
Eliud Lagat be dismissed from service.
We have seen even more senior people stepping aside to allow for investigations. And CS Murkomen should tell us why DIG Lagat has to be in office, unless DIG Lagat is so important that everything else would come to a standstill if he steps aside.
Yakijiri, shirika la The Standard limeahidi kuendelea kufichua ukweli kuhusiana na maovu yanayofanyika bila uoga wala kutishika. Winfrey Owino, KTN, Nairobi.
Kwingineko, waziri wa usalama